Siku ya juzi na jana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walifanikiwa kutake over sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Zuchu kuandaa baby shower. So yalitokea mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanatarajia kuvisikia au kuviona ni kumuona Diamond Platnumz anatimba kwenye ile baby shower ya Zuchu. Kama mnavyojua, niliwaambia Diamond Platnumz na Zuchu ilikuwa inasemekana kuna ugomvi wa hapa na pale. Kwa hiyo watu walikuwa wanahisi kama Diamond Platnumz anaweza asije kwenye tukio la Zuchu. So watu mbalimbali waliibuka katika lile tukio la Zuchu, ikiwemo D-Voice, lakini baada ya D-Voice kuja watu walikuwa wanahisi kama Diamond Platnumz anaweza asije hivi, kwa sababu mpaka mida ya saa 12 Diamond Platnumz walikuwa hawajafika nini sehemu ya tukio halisi. So baada ya Diamond kufika pale watu walishangaa sana na ilikuwa surprise sana, ilikuwa surprise kubwa. Lakini pia tukio ambalo nilinipenda pale zaidi ni baada ya Diamond Platnumz kumzawadia Zuchu dola 30,000 ambayo kitanzania Tanzania ni sawasawa na kama milioni 78. Lilikuwa ni tukio kubwa. Lakini pia kitu kingine ambacho watu amkifahamu, kama mnakumbuka, napendaga sana kuambia kwamba damu ni nzito kuliko maji, kwa sababu kama mnavyojua Diamond na Zuchu kitu kitakachoendelea kuunganisha ni mtoto, wale ni familia. Na kama mnakumbuka waga nawaambiaga mara kwa mara Diamond Platnumz na Zuchu kuachana ni sio rahisi. Kama Zuchu kuandika nimeachana na Diamond hajaanza leo, ashaandika sana. Lakini kama mnakumbuka Zuchu ni biashara ya Diamond Platnumz katika muziki na katika industry. Kwa hiyo Diamond kuiacha biashara yake sio kirahisi kirahisi. Na mnavyojua Zuchu ni mtu fulani hivi ambaye ana moyo fulani hivi laini. Kwa hiyo akiona jambo lolote aliko sawa ni mtu rahisi sana kupaniki. Lakini kitu ambacho ningependa kukiongea au uwaga na kiongea mara kwa mara, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana sio kitu rahisi kama watu wanavyodhania. So hili tukio limefanikiwa sana kutake over kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa. Lakini habari njema ni kwamba Zuchu siku ya jana mida ya saa 4 alifanikiwa kujifungua. Kwa hiyo mama na mtoto wote wako salama salimini, na mtoto ni wa kike kama mlivyokuwa mmetangaziwa. Hiyo ndio habari njema kwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagura. Ongera sana Zuchu kwa kuwa mama, pia ongera sana Simba Diamond Platnumz kwa kuwa baba kwa mara nyingine tena na kwa kupata mtoto wa kike wa pili. Najua ilikuwa ni hamu sana kwako kuongeza au kufanikiwa kupata mtoto wa kike. So nimependa sana, yani nimependa sana hii kombo, ni kombo fulani hivi amazing sana. So jina langu mimi ni Crown Prince na hii hapa ni Msangi Technology, Msangi wa kwanza kuwa Crown Prince. Asante sana, bye bye, next time.